Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alihudhuria mkutano wa kimataifa unaitwa African Saudi Meeting. Alihudhuria katika mkutano ule, aliondoka tarehe 9 na alirudi tarehe 12. Na katika mkutano ule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alifanikiwa kuonana na makampuni zaidi ya 25, makampuni makubwa kabisa ya uwekezaji nchini Saudi Arabia. Na kama mfahamu kwamba nchi ya Saudi Arabia iko katika nchi tunaita ile nchi 20 tajiri zaidi katika Gulf. Ni nchi ya Saudia peke yake imeingia katika ile G20 ambazo zenye utajiri mkubwa. Sasa katika forum hizi za kimataifa kunakuwa kuna kitu kinaitwa sideline meeting ama tunaita round table meeting. Katika mkutano ule, na hapa nichukue fursa nimpongeze sana balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia Dr. Abdallah Mohamed kwa jitihada kubwa. Tuliweza kukutana na mawaziri wakubwa watatu wa nchi ya Saudia. Tulikutana na waziri anayeshughulikana na nishati, lakini tulikutana na waziri ambaye anashughulikana na uwekezaji. Kwa taarifa yenu, makampuni 25 yote yale yamepromise, nadhani kuanzia mwezi wa Januari watakuja nchini na wamekubali kuja kuwekeza katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza wanataka kuja kuwekeza katika kilimo. Eneo la pili wanataka kuja kuwekeza katika nishati ya gesi na mafuta, lakini eneo la tatu wanataka kuwekeza kwenye madini, lakini eneo la nne wanataka kuwekeza katika eneo la utalii. Sasa nataka nikupeni habari hizi njema, na wameonesha na watakuja na ujumbe wao mkubwa sana. Hapa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais alirejea tarehe 12 kwa kweli. Na katika uwekezaji ule, katika mazungumzo yale, kwa taarifa njema tu, mpaka hospitali yetu ya Mnazi Mmoja wameonyesha willing kutaka kuja kuijenga upya na kuwa hospitali ya rufaa sasa ya aina yake. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na timu aliyoenda nayo. Hizi ni habari njema ambazo mnajua ni uwekezaji huu mkubwa unakuja kufanyika hapa Tanzania na Zanzibar itakuwemo.